Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Watu wa Mungu, amjambo. Nina wasalimu katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni tena katika mwendelezo wa somo letu, somo linalosema ufunuo wa uungu leo. Na katika siku ya leo tumefika sehemu ya 41 ya somo letu. Tumefika sehemu ya 41 ya somo letu ambapo katika siku ya leo tutakwenda kujifunza kipengele kinachosema nguvu ya agano la urithi. Nguvu ya agano la urithi. Hichi ndicho kipengele ambacho tutakwenda kukiangalia katika siku ya leo, ikiwa ni sehemu ya 41 ya somo letu, somo linalosema ufunuo wa uungu leo. Nikualike mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, kabla hatujaendelea zaidi katika somo letu, tuweze kupiga magoti ili tuweze kuomba. Basi tupige magoti tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru kwa rehema zako na upendo wako mkuu. Asante kwa jinsi ulivyotukaribisha kwako na kwa jinsi ulivyoweza kutupa nguvu ya kuwa hai katika siku ya leo. Ninaomba kwa ajili ya mtazamaji na mfuatiliaji uweze kumwezesha kuelewa mambo haya ambapo tunakwenda kujifunza kweli kuu za Injili. Hata na mimi Bwana, ninapokwenda kutumika kusema neno hili, nitumie kama chombo, bali mnenaji uwe wewe kupitia Roho wa mwanao Yesu Kristo. Kanene pamoja nasi, ukatuelekeze kweli kuu za Injili katika zama hizi za mwisho. Asante kwa sababu wewe ni mkarimu, utambariki mfuatiliaji na mtazamaji, utaniongoza nami pia. Hivyo ninaomba haya machache nikialika uwepo wako uwe pamoja nasi. Naomba haya machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina. Basi mpenzi mfuatiliaji na mpenzi mtazamaji, ninakualika tena katika mwendelezo wa somo letu, somo ambalo limekuwa likisema ufunuo wa uungu leo. Somo hili likiwa lina lengo la kuweza kuangazia watu waweze kuelewa ukweli juu ya uungu ama ukweli juu ya swala zima la uungu. Na leo tumefika sehemu ya 41 ya somo letu, ambapo katika siku ya leo Tunakwenda kujifunza kipengele ambacho kitakuwa kikisema nguvu ya agano la urithi, nguvu ya agano la urithi. Kwa hiyo katika siku ya leo tunakwenda kujifunza kipengele hichi kinachosema nguvu ya agano la urithi. Hichi ndicho kipengele ambacho tunahitaji kuweza kukiona katika siku ya leo. Sasa tunaposema agano la urithi, agano la urithi ndilo agano la milele. Agano la milele. Tumefululiza kutoa vipindi kuhusu agano la milele na tunaendelea juu ya mada hii nyeti na ya muhimu sana inayotuangazia tuelewe ukweli juu ya uungu. Basi tunaposema nguvu ya agano la urithi, hii ni nguvu ya agano la milele. Fungu letu la maandiko ambalo limetuongoza katika mada hii ya agano la milele ni lile la Waebrania 13 mstari wake ni wa 20. Fungu hili ni fungu ambalo limekuwa funguo inayoweza kutufanya kuelewa juu ya habari kwamba lilikuwepo agano ambalo linaitwa agano la milele. Ni basi niende hapo, chukua Biblia yako tuende pamoja katika kitabu kile ni cha Waebrania, Waebrania 13 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasema, basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka katika wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu. Neno la Mungu hapa linasema Mungu wa amani amemleta tena mchungaji mkuu wa kondoo kutoka katika wafu kwa damu ya agano la milele. Hapa kuna maneno haya, damu ya agano la milele. Tumeona katika somo lililopita juu ya habari ya damu ya agano la milele. Andiko hili pia linatueleza kuna agano la milele, lakini pia kuna hichi kinachoitwa damu ya agano la milele. Na katika vipindi ambavyo vimetangulia tumeweza kusema kwamba lipo agano ambalo linaitwa agano la milele. Agano hili lilifanyika kabla ya kiumbe chochote kuumbwa, na waliohusika kulifanya ili agano ni wawili, ni wawili, ni nafsi mbili pekee ndizo ziliweza kuhusika kulifanya ili agano. Tuliweza kuthibitisha hayo katika kitabu cha Zekaria. Waweza kwenda pale rafiki yangu, Zekaria 6 mstari wa 12 na mstari wa 13. Katika kitabu cha Zekaria, Zekaria 6 mstari wake ni wa 12 hadi mstari wake wa 13. Hasa unapokwenda katika lile fungu la 13, neno la Mungu pale linasema shauri la amani litakuwa kati ya hao wawili. Shauri la amani litakuwa kati ya hao wawili. Kwa hiyo shauri la amani lilipangwa au lilifanywa na wawili, ni nafsi mbili katika uungu ndizo zilifanya shauri la amani, na shauri hili la amani lilikuwa ni shauri la kuweza kuleta tena amani katika jamii ya wanadamu iliyoanguka dhambini. Shauri hii la kuweza kuiokoa jamii ya wanadamu, wanadamu ambao wameanguka dhambini. Shauri hili la amani lilifanywa ama lilitekelezwa na nafsi mbili. Ni nafsi mbili ndizo ambazo ziliweza kulifanya ama ziliweza kulitekeleza shauri la amani. Kwa hiyo shauri la amani lilifanywa na nafsi mbili, ambazo nafsi hizo ni Baba pamoja na Mwana, ama unaweza kusema Mungu pamoja na Kristo. Hao ndio walifanya hilo linaloitwa shauri la amani.
Kwa ni nafsi mbili ndizo ziliweza kuhusika kulitekeleza shauri la amani, na kupitia msingi huu wa kulielewa agano la milele ndipo tunasema nafsi katika uungu zilizokuwepo tangu siku za milele, nafsi katika uungu zilizokuwepo tangu milele ni nafsi mbili, nafsi ya Baba pamoja na nafsi ya Mwana. Hizi ndizo nafsi zilizoweza kuwepo kabla ya kiumbe chochote kuwepo, na ndizo zilizohusika kuweza kulifanya shauri la amani. Na tukasema sasa, kwa kuelewa ukweli huu unakufanya kuona kwamba kile kinachodaiwa na fundisho la Utatu Mtakatifu kwamba kuna nafsi tatu katika uungu tangu milele zote, kwamba kuna nafsi ya Mungu Baba, kuna nafsi ya Mwana na kuna nafsi ya Roho Mtakatifu. Nafsi hizi tatu zimekuwepo tangu milele zote. Huko ni kukanusha na kupinga neno la Mungu, ni kupinga ukweli wa agano la milele, eti kana kwamba waliofanya agano la milele ni nafsi tatu. Huo ni uongo, na tumelisema jambo hilo kwa uwazi kwamba kwa mujibu wa Biblia na roho ya unabii, jambo hilo ni uongo wa kuzusha wa Lucifer. Na tukasema wale wanaoendelea kuling'ang'ania fundisho hilo na wakidai kwamba madai yao yako kwenye Biblia ama roho ya unabii, wamepotoka, hawaielewi Biblia na hawaelewi roho ya unabii, na kwa kufanya hivyo ni wajinga wa somo la mpango wa ukombozi. Tumekuwa tukieleza hapo kwamba watu leo ni wajinga juu ya somo hili la mpango wa ukombozi. Kwa hiyo limekuwepo hili ambalo linaitwa agano la milele na lilifanywa na wawili, na hapa zimekuwepo nukuu ambazo tumekuwa tukizisoma na kuzirejelea mara kwa mara. Naomba niweze kupitia nukuu hizi, kisha baada ya kuweza kuzipitia tukaone juu ya habari ya nguvu ya agano la urithi, au unaweza ukasema nguvu ya agano la milele. Sasa tukienda katika SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa wa 934, SDA Bible Commentary gombo la 7 ukurasa wa 934, ukurasa wa 934. Hapo katika hiyo SDA Bible Commentary ukurasa wa 934, hii ikiwa ina comment lile fungu, yani ikiwa inalielezea lile fungu la Waebrania 13 mstari wake ni wa 20. Mjumbe wa Mungu, nabii wa Mungu anasema kwamba hebu wale ambao wako chini ya dhambi, wako chini ya vifungo vya dhambi, wakumbuke kwamba kuna matumaini kwa ajili yao. Wokovu wa jamii ya wanadamu limekuwa ndilo lengo la mabaraza ya mbinguni. Agano la rehema lilifanywa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, limekuwepo kutokea milele zote, na hili linaitwa agano la milele. Ni kwa uhakika hakuna wakati ambapo Mungu hakuwepo, na hivyo ni uhakika ya kwamba hakuna wakati ama muda ambapo katika akili ya Mungu rehema ya hakuna wakati ambapo hakukuwa katika akili ya Mungu neema kwa jamii ya wanadamu kuwa imedhihirishwa. Kwa hiyo hapa mjumbe wa Mungu anasema, nabii wa Mungu Ellen G. White anasema hapa akilifafanua hili fungu katika hiyo SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa wa 934. Pia nukuu hii unaweza ukaipata pia katika Sign of the Times ya Juni 12 mwaka 1901, jarida la Sign of the Times kwa Kiswahili, jarida la alama za nyakati la Mei la Juni 12 1901. Mjumbe wa Mungu hapa anasema kwamba wale ambao Wale ambao wamekuwa wako chini ya dhambi, anasema wasikate tamaa kabisa na kupoteza matumaini. Wanatakiwa waweze kujua kwamba wokovu, mpango wa kuwaokoa wanadamu, hili ndilo limekuwa lengo la mabaraza ya mbinguni. Kisha nabii anasema kwamba kuna agano la rehema lilifanyika kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na anasema agano hilo la rehema, agano hilo la rehema limekuwepo toka milele zote. Na nabii wa Mungu anasema agano hilo ambalo limekuwepo hata kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu linaitwa agano la milele. Mjumbe wa Mungu anasema kwa kuwa Mungu ni wa milele na hakuna wakati ambapo hakuwepo, hivyo hakuna wakati ambapo katika mawazo ya Mungu, katika akili ya Mungu hakukuwa na neema kwa ajili ya jamii ya wanadamu. Kwa hiyo neema ya kumwokoa mwanadamu, hili ni wazo lililochimbuka toka milele zote. Hilo wazo limekuwepo. Kwa hiyo hili agano ndio linaitwa agano la milele. Niende katika nukuu nyingine. Nukuu hii ya pili inatoka katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Tumaini la Vizazi Vyote kwa Kiingereza ni Desire of Ages. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wake ni wa 22 na aya yake ni ya pili. Mjumbe wa Mungu anasema mpango wa ukombozi halikuwa wazo ambalo limetengenezwa baada ya Adamu kuanguka. Huu ni ufunuo wa siri ambayo imetunzika ama ilikuwa imetunzika katika ukimya tangu siku za milele. Ni ufunguo wa kanuni kutokea katika siku za milele ambayo imekuwa ndiyo msingi wa utawala wa Mungu. Tokea mwanzo Mungu na Kristo walijua uasi wa shetani na anguko la mwanadamu kupitia nguvu ya udanganyifu ya uasi. Mungu hakupanga kwamba dhambi iwepo, lakini aliona uwepo wake na alitengeneza njia za dharura za kukaribiana nayo. Oh, upendo wa Mungu ni upendo wa Mungu ni mkubwa kiasi gani kwa ulimwengu, kwamba alifanya agano la kumtoa mwanaye pekee. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali aupate uzima wa milele. Yohana Injili 3 mstari wake ni wa 16. Hapa pia mjumbe wa Mungu anasema mpango wa ukombozi sio wazo ambalo limekuja baada ya Adamu kuanguka, bali limekuwepo, bali huu mpango ulifanyika hata kabla ya Adamu hajaumbwa. Tena hapa mjumbe wa Mungu anasema Baba pamoja na Kristo. Zingatia wawili hawa, Baba pamoja na Kristo. Hapa nabii ametumia neno Mungu pamoja na Kristo. Mungu pamoja na Kristo, anasema waliweza kuona uasi wa shetani na waliweza kuliona anguko la mwanadamu na waliweza kuona uasi wa mwanadamu kupitia ushawishi na nguvu ya uasi wa Lucifer, na waliweza kupanga au kufanya agano la milele. Mungu alikusudia kumtoa mwanaye wa pekee. Lini alikusudia? Ni kabla ya dunia hii kuumbwa. Lugha ya uwazi ni kabla ya kiumbe chochote kuwepo. Agano la milele liliweza kufanyika kwa ajili ya kuja kumkomboa mwanadamu. Twende katika nukuu nyingine, kitabu hichi hichi cha Tumaini la Vizazi Vyote, Desire of Age, 834 aya yake ya pili. Kurasa ninazotoa ni kurasa za Kiingereza. Tumaini la Vizazi Vyote 834 aya yake ni ya pili. Mjumbe wa Mungu anasema Kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa, Baba na Mwana waliungana katika agano la kumkomboa mwanadamu kama akishindwa na Shetani. Walifanya hilo wakiwa wameshikana mikono yao. Kristo wakiwa wameshikana mikono yao, kwamba Kristo anatakiwa awe mdhamini wa jamii ya wanadamu. Kristo alilitimiza hili wakati akiwa katika msalaba, aliweza kuulia imekwisha. Alikuwa akimkumbusha Baba yake juu ya makubaliano waliyoyafanya, ndiyo alilia kwamba imekwisha. Hapa mjumbe wa Mungu anasema kwamba kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa, anasema kwamba Baba na Kristo, Baba na Kristo. Ndio utagundua kule aliposema Mungu na Kristo, ni Baba na Kristo. Hawa wawili ndio walihusika kufanya agano, na mjumbe wa Mungu anasema walifanya agano hilo ambalo ndilo linaitwa agano la milele. Mikono yao ikiwa imeshikamana, waliweza kushikana na kufanya agano hilo. Ndipo mjumbe wa Mungu anatuambia wakati Yesu Kristo akiwa anakufa pale msalabani, aliposema imekwisha, alikuwa akimkumbusha Baba yake juu ya agano ambalo walilifanya, juu ya makubaliano ambayo waliyaweka, kwamba sasa makubaliano waliyoyaweka yametimia ama yamekamilika. Kwa hiyo Baba na Mwana wakaweza kufanya agano na agano hilo lilitimia. Si kwamba ndio lilianza kufanya kazi. Hapana, agano hilo lilianzia huko tokea milele, lakini utimilizo wake ulitokea pale msalabani, na hilo ni agano la milele. Na hivyo utaona kwamba wakati Kristo amekuja na akawa mwanadamu, Baba, yani Mungu Baba aliweza kusema kwamba kuna mwanadamu aliye mwenzake, kuna mwanadamu aliye mwenzake. Hiyo inapatikana katika kitabu cha Zekaria 13 mstari wake ni wa 7. Naweza kwenda hapo rafiki, kitabu cha Zekaria 13 mstari wake wa 7, ambapo neno la Mungu linasema hapo kwamba mpige mchungaji na kondoo watatawanyika. Inuka e upanga juu ya mchungaji, inuka e upanga juu ya mtu aliye mwenzangu. Kwa hiyo upanga uliinuka juu ya mtu aliye mwenzake. Mtu aliye mwenzake na Bwana wa majeshi ni Kristo. Hapo anaelezwa Kristo kwamba kabla hajaja hapa duniani alikuwa ni mwenzake na Mungu, na hili tumelithibitisha sana kwamba Kristo kabla hajaja hapa duniani yeye alikuwa yuko sawa na Mungu, tena katika hali zote alikuwa yuko sawa na Mungu. Jambo hilo limeandikwa katika kitabu cha Wafilipi 2 mstari wake wa 5 nenda mpaka mstari wake wa 8. Maandiko hapo yako wazi kwamba Kristo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye aliona kule kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho, bali alikuja huku duniani akatoa namna ya mtumwa, na hata alipoonekana na umbo la kibinadamu na alijinyenyekeza. Na maelezo hayo yanajirudia tena yakiandikwa kwa uwazi katika Yohana Injili 1 mstari wake wa 1 hadi wa 3, kisha waweza kwenda mstari wake wa 14. Maandiko yanatuambia kwamba neno alifanyika mwili na akakaa kwetu. Kwa hiyo neno aliyefanyika mwili na akakaa kwetu, ule mstari wake wa kwanza katika Yohana 1:1 hadi 3 anaeleza kwamba neno aliyefanyika mwili na akakaa kwetu alikuwa pamoja na Mungu, naye alikuwa ni Mungu, yani alikuwa na hali ile ile ya Mungu. Ndivyo maandiko yanavyotuambia.
Sasa rafiki zangu, ukweli ni kwamba lipo agano linaloitwa agano la milele. Agano hilo linaloitwa agano la milele ni agano lililofanyika kati ya Baba na Kristo. Baba na Kristo waliweza kulifanya hili agano linaloitwa agano la milele. Sasa agano hili la milele pia linaitwa agano la urithi. Kama tulivyoweza kuona, waliohusika katika hilo agano walikuwa ni wawili, Baba na Kristo. Waliweza kulifanya hilo agano na lilikuwa agano la urithi. Katika agano hilo Kristo alikuwa kuna kitu anahitaji akirisishe kwa wale watakaomwamini. Sasa jambo hili twaweza kulisoma katika kitabu cha Mithali, Mithali 8. Sura hiyo ya Mithali 8, unapopata muda utaweza kuisoma yote. Inaongelea kuhusu hekima, inamuongelea kuhusu hekima. Hekima huyo anayeongelewa, ukiwa makini kuisoma sura hiyo ya Mithali 8 mstari wake wa kwanza mpaka ule wa mwisho, utagundua kwamba anayeelezwa hapo kama hekima ni Kristo. Anayeelezwa hapo kama hekima ni Kristo. Sasa mimi ninakwenda katika hiyo Mithali 8, ninakwenda kulisoma lile fungu la 21. Twende pale rafiki, kitabu ni cha Mithali. Niende pale kwenye Mithali 8, kisha nitasoma mstari wake ni wa 21. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema, niwalisishe mali wale niwapendao, niwalisishe mali wale niwapendao, tena nipate kuijaza hazina yao. Niwalisishe mali wale niwapendao, tena nipate kuijaza hazina yao. Maneno haya anayasema hekima, yani maneno hayo anayasema Kristo kwamba niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kujaza hazina yao. Kwa hiyo wale wanaompenda Kristo ama wale watakao kuja kumpenda Kristo katika vipindi vya mbele vinavyofuatia baada ya agano hilo la milele kufanyika, Kristo alikusudia kuwalisisha mali. Kristo alikusudia kuwalisisha mali. Sasa ni mali gani ambayo Kristo alikusudia kuturithisha? Kuna mali ambayo Kristo alikusudia kuwarithisha wale wanaompenda, na mali hiyo alikusudia kuwarithisha wale wanaompenda tangu siku za milele, tangu kipindi cha milele. Kwa hiyo tangu kipindi cha milele kuna mali ambayo Kristo alikusudia kuwarithisha wale wanaompenda. Urithi huo ambao Kristo alikusudia kuwarithisha hao wanaompenda ni nini? Ni uzima wa milele, ni uzima wa milele. Kwa hiyo hiyo mali ambayo Kristo anasema atawarithisha wale wanaompenda ni uzima wake, ni roho wake. Hiyo ndiyo mali ya agano la milele, na huo ndiyo urithi wa agano la milele. Hebu tuende katika kitabu cha Petro wa kwanza 1 mstari wake wa 4. Twende pamoja rafiki. Kitabu ni cha Petro. Petro wa kwanza 1 mstari wake ni wa 4. Je, neno la Mungu linasemaje? Kitabu ni cha Petro. Petro wa kwanza 1 mstari wake ni wa 4. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu.
Tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Kwa hiyo maandiko hapa yanasema kuna urithi tunatakiwa tuupate, usioharibika, usionyauka, ambao umetunzwa mbinguni. Na urithi huu ni nini? Ndiyo hiyo mali ambayo Kristo anasema anahitaji aweze kuwarithisha wale wanaompenda. Kuna mali ambayo Kristo anasema anahitaji kuwarithisha wale wanaompenda. Tusome pia katika kitabu ni cha Wakolosai, Wakolosai 3 mstari wake ni wa 24. Kitabu ni cha Wakolosai, Wakolosai 3 mstari wake ni wa 24. Je, neno la Mungu linasemaje? Katika kitabu cha Wakolosai 3 mstari wake ni wa 24, neno la Mungu linasema, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Yesu Kristo. Mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Yesu Kristo. Kwa neno la Mungu hapa linasema tunatakiwa kujua ya kwamba tunapokea kwa Bwana ujira wa urithi na tunamtumikia Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna ujira wa urithi tunautumikia, tutaupokea kutoka kwa Yesu. Je, huo ujira wa urithi ni nini? Siku moja mwanafunzi mmoja ambaye anaitwa Petro akamuuliza Yesu kwamba sisi tumeacha vyote na kukufata, je, tutapata nini? Basi jibu la Yesu lilikuwa nini? Na hili jibu la Yesu linatuonyesha wazi ni nini tunachotakiwa tukirithi. Ni nini tunachotakiwa tukirithi kutoka kwa Kristo? Hebu sasa tusome Mathayo 19 mstari wake ni wa 29. Neno la Mungu linasemaje hapo katika Mathayo 19 mstari wake ni wa 29? Kwa ajili ya kuelewa, ngoja nianze 27, lakini pointi ama kitu ambacho nataka tukione kwa uwazi ni fungu lile la 29. Nianze mstari wake wa 27. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, ndipo Petro akamjibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akamwambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Kristo anasema hapo katika kitabu hichi cha Mathayo 19 mstari wake ni wa 29, wakati Petro alipomuuliza Yesu swali la muhimu sana kwamba sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe, je, tutarithi nini? Kristo anamjibu kwamba kila aliyeacha baba, mama, nyumba, mashamba na jambo lolote kwa ajili yangu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Kwa hiyo kitu tunachokirithi ni uzima wa milele. Kwa uzima wa milele, hili ndilo jambo, hichi ndicho kitu tunachokirithi kutoka kwa nani? Kutoka kwa Kristo. Kwa kutoka kwa Kristo tunarithi uzima wa milele. Kutoka kwa Kristo tunarithi uzima wa milele.
Na huu uzima wa milele hukutolewa leo wala haukutolewa msalabani. Pale msalabani si kwamba ndipo uzima wa milele ulitolewa. Uzima wa milele Kristo aliuachilia kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Tusome kitabu cha Tito 1 mstari wake ni wa 2. Kitabu cha Tito, Tito 1 mstari wake ni wa 2. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasemaje? Kitabu ni cha Tito, Tito 1 mstari wake ni wa 2. Neno la Mungu linasema, katika tumaini la uzima wa milele, katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo aliuahidi tangu milele. Kwa hiyo neno la Mungu hapa linasema katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo aliuahidi tangu milele. Kwa hiyo tangu milele Mungu asiyeweza kusema uongo ameuahidi uzima wa milele. Kwa hiyo uzima wa milele umeahidiwa na Mungu tangu milele. Kwa hiyo tangu milele Mungu aliahidi kutoa uzima wa milele. Hebu twende tena katika fungu hili litueleze kwa uwazi juu ya mambo haya. Kitabu ni cha Mathayo, Mathayo 25 mstari wake ni wa 34. Twende pale rafiki. Mathayo 25 mstari wake ni wa 34. Neno la Mungu linasemaje? Mathayo 25 mstari wake ni wa 34. Neno la Mungu linasema, kisha mfalme akawaambia wale walio mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme uliowekwa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kisha mfalme akawaambia wale walioko mkono wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa hiyo hapa maandiko yanasema watakatifu wamewekewa ufalme tangu kuumbwa ulimwengu. Akitumia hili neno tangu kuumbwa ulimwengu, anamaanisha kwamba ni kabla ya kuumbwa ulimwengu ufalme huu ulikuwa umetolewa. Na ufalme huu ni nini? Ambao ni ufalme wa Mungu. Kitabu ni cha Warumi. Kitabu ni cha Warumi 14 mstari wake ni wa 17. Ufalme huu ambao wamewekewa watu wanaomwamini Mungu tangu kuumbwa ulimwengu. Je, ni ufalme gani? Kitabu ni cha Warumi. Warumi 14 mstari wake ni wa 17. Warumi 14 mstari wake ni wa 17. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa ufalme wa Mungu ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Yaani ufalme wa Mungu ni kupewa Roho Mtakatifu. Huo ndio ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Kwa uzima wa milele ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiyo uzima wa milele. Kwa uzima wa milele ndiyo mali aliyokuwa nayo Kristo, aliyoitoa kwa ajili ya kuwapa wale wanaomwamini. Kristo alikuwa na kitu cha thamani sana ambacho amekitoa kuwapa wale wanaomwamini, na kitu hicho cha thamani ambacho Kristo amekitoa kuwapa wale wanaomwamini ni uzima wa milele. Uzima wa milele ndiyo mali ambayo Kristo ameitoa kuwapa wale wanaomwamini. Katika kitabu ni cha Yohana 15 mstari wake ni wa 13. Twende pale rafiki. Yohana 15, Mstari wake ni wa 13. Neno la Mungu linasemaje? Yohana Injili 15 mstari wake ni wa 13. Neno la Mungu linasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kristo anasema wakati Kristo akiwa hapa duniani, akiwa amekwisha fanyika mwanadamu, aliweza kusema maneno haya: hakuna aliye na upendo mkuu kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kwa hiyo hapo Kristo alikuwa akijiongelea kwamba yeye ana upendo mkuu, maana ametoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Sikiliza, uhai anaosema hapo Kristo si uhai wa kibinadamu, si uzima wa kibinadamu. Kumbuka Kristo amekuwepo kabla ya kitu chochote kuwepo, na alikuwa na uhai, alikuwa na uhai. Uhai uliokuwa ndani yake ni uzima wa milele. Kristo alikuwa ndani yake, ana uzima wa milele, na huo uzima wa milele si uzima wa kibinadamu. Pale msalabani Kristo alitoa tu uzima wa kibinadamu, lakini uzima wa milele Kristo ameutoa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ndipo hapo Kristo alitoa uzima wa milele. Ndiyo maana Biblia inatuambia tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, ufalme wa Mungu tulikuwa tumekwisha wekewa tayari. Tayari Kristo alikuwa amekwisha kutoa mali hiyo. Kwa Kristo, maandiko yanasema hapa katika Yohana Injili 15 mstari wake ni wa 13. Tumesoma hapa neno la Mungu linasema kwamba hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya nani? Ya rafiki zake. Kwa Kristo ndiye ametoa uhai wake. Sasa swali, uhai wa Kristo aliotoa ni upi? Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 11. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 11. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 11, neno la Mungu linasemaje? Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 11. Neno la Mungu linasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu ametupa uzima wa milele. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu ametupa uzima wa milele, na uzima huo umo katika mwanawe. Mungu, Biblia hapa inasema Mungu ametupa uzima wa milele na uzima huo umo katika mwanae. Swali, ni lini Mungu ametupa uzima wa milele ambao umo ndani ya mwanae? Je, ni pale msalabani? Je, ni pale msalabani ndipo Mungu alitupa uzima wa milele? Hapana. Mungu ametupa uzima wa milele ulio ndani ya mwanae tangu milele, huko kwenye kipindi ambapo agano la milele lilifanyika, tayari Mungu alikuwa amekwisha ridhia kutupa uzima wa milele. Uzima wa milele Mungu alikuwa amekwisha kuridhia. Kwa hiyo ndani ya Kristo, ndani ya Kristo ndimo kuna uzima wa milele. Kwa hiyo ule uzima wa milele uliokuwa ndani ya Kristo, uzima ndani ya Kristo, Mungu ndiyo ametupatia sisi, na hiyo ndiyo mali ambayo Kristo ameitoa na kuturithisha wale wote watakaopenda habari zake, wale wote watakaokiri uweza wake, wale wote watakaompokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wataweza kurithi uzima wa milele. Na huo uzima wa milele ndiyo mali ambayo ni ya Kristo Atawarithisha wale wanaomwamini, na huo uzima ulio ndani ya Kristo. Neno la Mungu linatuambia katika ile Yohana Injili 1, twende tusome mstari wake ni wa 4. Neno la Mungu linatuambia Yohana Injili 1, kitabu ni cha Yohana Injili 1 mstari wake ni wa 4. Neno la Mungu linasema, Yohana Injili 1 mstari wake ni wa 4. Neno la Mungu linasema, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ndani yake ndimo ulimokuwa ule uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Kwa ndani ya Kristo ndimo ulikuwa ule uzima, na ule uzima ndiyo umekuwa nuru ya watu. Kwa hiyo ndani ya Kristo kumekuwa na uzima, na huo uzima ndio umekuwa nuru ya watu. Ukiangalia ambayo ni nuru inayoangazia watu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nuru inayoangazia watu, lakini ni uzima ambao ameutoa Kristo. Na ndio hapo kwa kulielewa somo hili la Agano la Milele kwamba Roho Mtakatifu ni uzima aliyoutoa Kristo kuwarithisha wale wote ambao wanampenda. Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo, ametolewa kwa ajili ya wale watakaomwamini, kwa ajili ya wale watakaomwamini. Na hivyo fundisho la Utatu Mtakatifu linafunika ama linapinga jambo hili la kibibilia kwamba Roho Mtakatifu ni zawadi aliyoitoa Kristo. Badala yake fundisho hilo linaleta uongo wa kuzusha wa mpinga Kristo kwamba Roho Mtakatifu amekuwepo tangu milele zote kama nafsi ya tatu inayojitegemea kando ya Baba na Mwana. Huo ni uongo, ni kufanya watu wasielewe kitu gani Kristo alikitoa ili tuweze kukirithi. Kristo alitoa uzima wake, Kristo alitoa roho wake, Kristo alitoa uhai wake. Uhai wa Kristo ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni uhai, ni uzima aliyoutoa Kristo ili tuweze kurithi, ili tuweze kurithi. Kwa hiyo huo ndio uzima ambao aliutoa Kristo. Kwa hiyo sasa, katika agano la milele Kristo alitakiwa kufa milele. Nitarudia jambo hilo. Katika agano la milele Kristo alitakiwa kufa milele. Kristo alitakiwa kufa milele. Na wakati, zingatia mambo hayo, kipindi agano la milele linafanyika, kipindi agano la milele linafanyika, waliolifanya, waliolitekeleza, walioliweka hilo agano la milele ni wawili, ni nafsi mbili tu katika uungu ndizo ambazo zimelifanya na kuliweka agano la milele. Kwa hiyo agano la milele limewekwa na nafsi mbili, ni nafsi mbili katika uungu ndizo ambazo zimeliweka na kulifanya agano la milele. Na sikiliza, wakati nafsi hizo mbili za hizo nafsi mbili katika uungu zilipoliweka agano la milele, nafsi hizo zikiwa ni Baba na Kristo, zote mbili zilikuwa za kiungu. Zote mbili zilikuwa za kiungu. Baba ni wa kiungu na Kristo alikuwa ni wa kiungu. Yaani maana yake agano limefanyika kabla Kristo hajaja kuutwaa huku mwili na kuwa mwanadamu. Kwa Kristo kipindi analifanya agano la milele alikuwa na umbo la kiungu, alikuwa na uzima wa kiungu. Kwa hiyo wale waliofanya agano la milele wote wawili walikuwa na asili ya kimungu, walikuwa na asili ya kimungu. Hao wote wawili waliolifanya hilo agano la milele. Sasa ambaye alilifanya agano la milele sio mwanadamu, Kristo Yesu. Hebu ngoja kwanza nisome ili andiko ili hapo twende vizuri.
Tusome katika kitabu ni cha Timotheo. Tusome katika kitabu kile cha Timotheo. Tusome katika kile kitabu cha Timotheo, Timotheo wa kwanza 3. Tusome katika kitabu hicho Timotheo wa kwanza 3. Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa 5. Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 5. Neno la Mungu linasemaje? Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 5. Neno la Mungu linasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Kwa hiyo Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Sasa huyu mwanadamu Kristo Yesu, huyu mwanadamu Kristo Yesu hakulifanya agano la milele, hakuwepo. Ubinadamu wa Kristo umeumbwa, ubinadamu wa Kristo haukuwepo. Kwa hiyo wakati agano la milele linafanyika hakuwepo mwanadamu Kristo Yesu, alikuwepo Kristo katika hali ya uungu. Kwa hiyo aliyefanya agano la milele ni Kristo aliyekuwa katika hali ya uungu, ndiye aliyefanya agano la milele. Sasa katika agano la milele Kristo alitakiwa kufa milele. Sasa ambaye alitakiwa kufa milele ni yule aliyelifanya lile agano, ambayo si mwanadamu. Aliyelifanya lile agano la milele si mwanadamu Kristo Yesu. Ningeweza kusema hivi, ni Mungu Kristo Yesu ndiye aliyelifanya lile agano la milele. Yaani ni Kristo katika hali yake ya uungu. Kipindi analifanya hilo agano, agano la milele, Kristo alikuwa katika hali ya uungu, ndiyo alilifanya hilo agano la milele. Sasa katika agano la milele kulitakiwa kuwepo kifo cha milele, na hii ni kwa sababu ya sheria ya Mungu iliyovunjwa. Sheria ya Mungu ni takatifu kama Mungu mwenyewe. Sheria ya Mungu ni upendo, ambao upendo ndiyo nakala ya tabia ya Mungu. Mungu ni upendo, asili yake na tabia yake ni upendo. Imekuwa hivyo na itaendelea kuwa hivyo. Na sheria ya Mungu ndiyo msingi wa serikali ya Mungu. Sheria ya Mungu ni takatifu kama Mungu mwenyewe. Sheria ya Mungu ni takatifu hata kuliko viumbe, ni takatifu hata kuliko malaika wanaomzunguka. Na sheria ya Mungu ambayo ilionekana itavunjwa, ilidai kifo cha yule mvunjaji, na malipo ya sheria ya Mungu yalihitaji yule tu aliyekuwa sawa na Mungu. Huyo peke yake ndiye ambaye angeliweza kuwa mpatanishi kati ya wavunjaji wa sheria ya Mungu na Mungu mtoa sheria au Mungu mwenye sheria. Sasa katika ili agano la milele Kristo alitakiwa kufa milele. Sasa tusome fungu hili la Waebrania. Kitabu ni cha Waebrania 9 mstari wake ni wa 16 na 17. Twende pale, kitabu cha Waebrania 9 mstari wake ni wa 16 na mstari wake ni wa 17. Neno la Mungu linasemaje? Waebrania 9 mstari wake ni wa 16 na 17. Neno la Mungu linasema, maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake yeye aliyelifanya. Maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Anasema maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti ya yeye aliyelifanya. Sasa hapa ili fungu linasema kama agano la urithi likiwepo, lazima iwepo mauti ya yeye aliyelifanya.
Sasa mauti inayohitajika ni ya yeye aliyelifanya hilo agano. Sasa aliyelifanya agano hakuwa mwanadamu, Kristo Yesu. Aliyelifanya agano la milele hakuwa mwanadamu, Kristo Yesu. Kwa hiyo ambaye anatakiwa afe milele ni Kristo katika hali yake ya uungu, na hicho ndicho kifo cha milele cha Kristo. Kwa hiyo ilibidi Kristo afe milele, afe milele kutoka kwenye hali yake ya uungu. Na ndipo tunaona kwamba wakati Kristo alipotoka kwenye hali yake ya uungu tu, hali yake ya uungu tu, na akaja kuingia katika hali ya uungu uliochangamana na ubinadamu, yani alipokuja kufanyika mwanadamu, hicho ndicho kifo cha agano la milele na milele na milele. Kristo hataurudia tena uungu wake katika hali aliyokuwa nayo kabla, hataweza kuirudia ile hali. Sasa hivi Kristo amefanyika mwanadamu milele. Biblia inatuambia hapa katika fungu la Waebrania 9 mstari wake ni wa 16 na 17, fungu ambalo halichambuliwi sana leo na wanazuoni wa Biblia, fungu ambalo limesahauliwa na ambalo halielezewi juu ya habari ya kifo cha Muhusia, the death of testator. Kifo hicho cha Muhusia leo hakielezewi sana na hakijulikani. Fungu hili la Waebrania 9 mstari wake ni wa 16 na 17. Biblia, neno la Mungu, linatueleza wazi ya kwamba yule aliyelifanya agano la urithi lazima afe. Na hapo ndio tunaelewa kuna mauti ya Kristo iliyofanyika kabla ya kuja hapa duniani. Na mauti hiyo ni nini? Ni Kristo kukoma kuwepo katika hali ya uungu tu. Kwa hiyo hicho ndicho kinaitwa kifo cha agano la milele. Kwa hiyo Kristo aliweza kufa milele. Kwa hiyo Kristo amekufa milele, na huo ndio mshahara wa dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti ya milele. Mshahara wa dhambi sio kifo cha Yesu yule mwanadamu msalabani, kufa siku tatu kaburini. Hicho sio kifo cha agano la milele. Kifo cha agano la milele ni kifo cha Kristo kukoma kuwa katika hali yake ya uungu. Alipoacha uungu akaja akawa mwanadamu, hapo ndipo Kristo amekoma milele na milele kutoka kwenye hali ile ya uungu tu, na amekuja amefanyika mwanadamu, na kwa kufanya hivyo ndivyo akatupatia Roho yake Mtakatifu. Na hicho ndicho ambacho kimepotoshwa leo. Kwa hiyo katika agano la milele Kristo alitakiwa kufa milele, na maandiko yanatuambia kwamba nguvu ya urithi ni kifo cha yule aliyelifanya agano. Ni kama wazazi wetu wanapotaka kuturithisha mali, wazazi wetu wanapotaka kuturithisha mali, wakati mzazi anapokuwa anaishi huwezi ukaipata mali, ni mpaka mzazi afe. Na wakati mzazi anakufa, kifo ndiyo nguvu ya kurithi zile mali. Kifo ndiyo nguvu ya kurithi zile mali. Kwa hiyo hata sisi tumewezaje kuurithi uzima wa milele? Tumeweza kuurithi uzima wa milele kwa Kristo kukoma ama kufa milele. Kristo amekufa milele kutoka kwenye ule uungu wake. Kumbuka, Kristo hakuwa mwanadamu, alitoka kwenye ile hali ya umungu na akaja kwenye hali ya ubinadamu, na atakaa kwenye ubinadamu milele. Kwa hiyo kile kifo, hicho kifo cha Kristo kutoka kwenye uungu tu na kuja kwenye ubinadamu, hicho ndicho kifo cha agano la milele, na hicho ndicho kifo ambacho kupitia hicho tunarithi mali. Hicho ndicho kifo ambacho kupitia hicho tunarithi mali ambayo ni uzima wa milele. Na hatuombi Kristo afufuke.
Hatuombi Kristo arudie ile hali yake. Kristo akirudia hali yake ambayo alikuwa nayo kama ile ya baba yake, hakuna ambaye ataweza kurithi uzima wa milele. Kama baba zetu akifa, babako akifa akiwa amekuachia mali, akifufuka inakuwaje? Na hata sisi hatuombi Kristo afufuke, maana akifufuka hakuna tutakachorithi, tutapotea wote. Bali kifo ambacho kupitia hicho tumerithi uzima wa milele ni kifo cha agano la milele. Kwa hiyo kifo cha agano la milele, maana agano la urithi tunaloliongelea ni agano la milele. Kwa kuwa ni agano la milele, kifo kinachotakiwa ni kifo cha agano la milele. Hivyo kifo cha agano la milele cha Kristo, kifo cha agano la milele cha Kristo, sio kifo cha Kristo msalabani. Sio kifo cha Kristo msalabani. Kifo cha Kristo msalabani ni kifo cha mwanadamu Kristo Yesu, sio kifo cha Kristo akiwa kwenye hali ya uungu. Na jambo hilo ndilo tunalifundisha ili liweze kueleweka. Kwa hiyo kwenye kifo hichi ambacho kinaitwa kifo cha agano la milele, ndiyo nguvu ya urithi wa agano la milele. Kwa hiyo nguvu ya urithi ni kifo cha muhusia. Muhusia ni Kristo, ni kifo chake cha milele. Hicho ndicho kimefanya kuwepo uwezekano wa wale ambao ni waumini kurithi uzima wa milele. Kwa hiyo tunarithi uzima wa milele kupitia kurithi uzima aliyoutoa Kristo. Sasa Kristo amekufaje milele? Kitabu ni cha Waebrania. Kristo amekufaje milele? Kitabu ni cha Waebrania, Waebrania 9 mstari wake ni wa 14. Twende katika fungu hilo rafiki. Kitabu ni cha Waebrania, Waebrania 9 mstari wake ni wa 14. Neno la Mungu linasemaje? Twende pale. Kitabu cha Waebrania 9 mstari wake ni wa 14. Neno la Mungu linasema, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Anasema basi si zaidi sana damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele. Kilisoma fungu hilo kupitia Biblia ya Kiingereza ya King James Version, Biblia iliyotafasiriwa chini ya Mfalme Yakobo, nakala ya mwaka 1611. Biblia hiyo inasema hapa katika fungu hili kwamba kupitia Roho wa milele, kupitia Roho wa milele Kristo ndiyo amejitoa nafsi yake. Maana yake ni nini? Kupitia Kristo kumwachilia Roho wake wa milele ndipo Kristo amekufa. Kristo asingeliweza kuja hapa duniani na akateswa na hata wanadamu wakaweza kumuua kama asingemwachilia Roho wake wa milele. Kwa hiyo kabla ya Kristo hajaja hapa duniani, alimwachilia Roho wa milele, Roho wake wa milele akamkabidhi Baba yake, na yeye akafa milele, akatoka kwenye ile hali aliyokuwa nayo milele, na akaja kutwaa ubinadamu milele, na atakuwa mwanadamu milele, na akauweka kando ule uzima wake milele ili sisi tuweze kulisi uzima wa milele. Hiyo ndiyo maandiko yanavyotuambia. Kwa hiyo Kristo amekufaje milele? Ni kupitia kumtoa Roho wake wa milele. Kwa hiyo tunaposema kifo cha Kristo ama kafara ya Kristo mbinguni, kafara ya Kristo mbinguni, kafara ya Kristo mbinguni ni Kristo Kutoa Roho wa milele. Ni Kristo kutoa Roho wa milele. Kwa hiyo Kristo kabla hajaja hapa duniani ndipo alitoa Roho wa milele na alimwachilia Roho wa milele, Roho wa milele. Hiyo ndiyo mali tunayoirithi kutoka kwa Kristo na ndiyo uzima wa milele, na ni zawadi aliyoitoa Kristo, na hiyo ndiyo inaitwa nafsi ya tatu ya uungu. Nabii Ellen G. White anaeleza Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu, uzima wa Kristo. Na hapo sasa utaona wanaofundisha kwamba hata sasa kuna nafsi mbili tu hawaelewi Kristo alichokifanya, hawaielewi kafara kuu ya Kristo aliyoifanya mbinguni ili kuwe na uwezekano wa yeye kuja duniani na kutwaa ubinadamu. Kwa hiyo hao hawaelewi jambo hilo, hawalielewi jambo hilo. Kwa hiyo Kristo alikufa milele. Kristo amekufa milele kwa kutoa Roho wake wa milele ili sisi tuweze kumlisi. Sasa twende katika lile fungu la Waebrania, Waebrania 13 mstari wake ni wa 20. Twende pale Waebrania 13 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu. Maandiko yanasema Mungu wa amani alimleta kutoka katika wafu mchungaji mkuu wa kondoo ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo kwa damu ya agano la milele. Napenda sana andiko hili, kwa damu ya agano la milele. Kwa hiyo kuna damu ya agano la milele, damu ya agano la milele, damu ya agano la milele. Damu ya agano la milele ni uzima wa Kristo, ni uzima wa Kristo aliyokuwa nao, ni Roho Mtakatifu, ndiyo inaitwa damu ya agano la milele. Na hii damu ya agano la milele ndiyo damu inayotutakasa. Damu ya agano la milele siyo damu ya mwanadamu Kristo Yesu, siyo damu ya msalabani. Hii damu ya agano la milele ndiyo uzima wa milele, ndiyo Roho Mtakatifu, na ndiyo Kristo aliyoitoa baada ya kafara kuu ya mbinguni. Kafara ya mbinguni inaelezwa katika andiko gani? Kitabu ni cha Ufunuo. Kitabu ni cha Ufunuo 13 mstari wake ni wa 8. Twende pale. Kitabu ni cha Ufunuo 13 mstari wake ni wa 8. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasemaje? Ufunuo 13 mstari wake ni wa 8. Neno la Mungu linasema, na watu wote wakao juu ya uso wa nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Na watu wote wakaao juu ya uso wa nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Fungu hili leo wahubiri na watu hawataki kulikubali, lakini ni uwazi na liko linasema kweli. Kristo ni mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Sikiliza, kondoo ukimchinja anatoa damu, na damu ni uzima, kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo 9:4. Kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo 9:4, maandiko yanasema damu ni uhai, yani damu ni uzima. Na kwa mujibu wa kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi 17 mstari wake ni wa 11 na mstari wake ni wa 14. Mafungu hayo yote yanatueleza kwamba damu ni uhai. Kwa hiyo Kristo alitoa damu yake. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa hiyo nikukaribishe, usiache kutoa zaka na sadaka yako, usiache kutoa michango yako wakati tunapoendelea na somo na masomo haya. Toa zaka yako na sadaka yako tunapoendelea na masomo, na tukutane katika kipindi kingine, tutaendelea kuona mambo haya.
Basi tupige magoti tuombe. Kristo, tunakushukuru kutufundisha jambo hili. Mwezeshe mfuatiliaji na mtazamaji ayaelewe mambo haya, nami pia nipe nafasi nyingine ya kusema kweli hii. Tusaidie Kristo kuelewa mambo haya. Tunaomba haya machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Basi ndugu yangu, tutaonana katika kipindi kingine, na usiache kutoa zaka na sadaka yako. Tumekwisha kuomba, tukutane katika kipindi kingine.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru ilo Kanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.